Mwalimu Mwandagasia,
Anazungumza nani ambaye anazungumza ambaye ipo hewani? Nani anazungumza?
mwalimu wa neno la Mungu hapa.
Isaya Benson Mwakilembe.
Yes.
Asante sana. Ndio mwalimu wa neno la Mungu. Ulikuwa upo Kenya au umeshaondoka Kenya?
Mi nishaondoka muda kidogo.
Umeondoka muda kidogo.
Kwa sababu sasa niliona kumewaka moto kweli kweli.
Asante sana. Niambie mwalimu wa neno la Mungu.
No, kuna points zilikuwa unaziongea kuhusiana na vijana 30 na ngapi uliniambia wanatafutwa?
Kuna msako wa mbwa koko usio wa kawaida, msako wa mbwa koko, vijana 39 wanatafutwa vibaya ndani ya Kenya.
Mhm. Eh. Ehe.
Na naomba tu Mwenyezi Mungu vijana wasiwapige risasi, kwa sababu huenda wakapigwa risasi kama wahalifu.
Mm. Ah.
Aliwahi kuzungumza Bonaparte huyu huyu wa Ufaransa miaka ya nyuma kidogo katika historia, kwa sababu tumesoma historia ya kwamba the poor will never stop from murdering the rich.
Mm. Mhm. Ehe.
Yaani kwamba siku zote watu maskini, watu wa chini hawataacha kuwachukia matajiri, hawataacha kuwachukia watu walio nacho.
Mhm. Mhm.
Yaani siku zote maskini wanaomba tu. Ndio maana kifo cha tajiri mara nyingi huwa ni kama ni sherehe fulani hivi.
Eh.
Masikini wanaamini ya kwamba matajiri wamewaibia wao walicho nacho.
Ndio.
Ndio mambo yale yale ya kwamba matajiri huongezewa, masikini hunyang'anywa hata kidogo walicho nacho. Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu ni wazi kabisa kwamba tulishazungumza muda mrefu sana ya kwamba serikali inatakiwa jitahidi sana kubalance katika swala zima la uchumi.
Eh. Mhm. Ndio.
Unazungumza masuala ya GDP, nani Otieno, Lumumba alisema people can't eat or cannot eat GDP.
Mm. Ehe.
Unazungumzia kwamba Kenya taifa lenye uchumi mkubwa kuliko Tanzania, kuliko Uganda, kuliko Rwanda.
Eh. Ndio.
Lakini uchumi mkubwa huo uko wapi?
Ehe.
Huo uchumi mkubwa wa Kenya, nauliza nyie wa Kenya, ndugu zetu, mtusaidie kufanya mahesabu. Tunaambiwaga huku Kenya ina uchumi mkubwa sana, GDP yao ni bilioni karibia 100 na
Ndio. Ehe.
ambayo dola za Kimarekani. Sasa GDP ina maana gani? Kama hiyo GDP ukigawanya kwa mtu mmoja mmoja Mkenya anaambulia shilingi 1,000 ya Kikenya, ina maana gani?
Eh. Eh. Mm.
Bali ni kwamba Mwakilembe ni uongo mtupu kwamba ile Kenya ni nchi ambayo ipo chini ya watu wachache, alafu wengi hawana kitu.
Ndio.
Sasa hao ambao hawana kitu umeshindwa kuwasaidia, umeshindwa kuwatengenezea mazingira mazuri, mwisho wa siku wanapoingia mtaani Mwakilembe, maana ni kwamba utampiga risasi unakuwa umemuonea.
Eh. Mhm.
Anapoandamana utampiga risasi unakuwa umemuonea. Ni serikali yenyewe ndio imetengeneza mazingira ya wananchi wateseke, waishi kama watumwa ndani ya nchi yao. Ni serikali yenyewe. Kwa kulaumiwa pale ni serikali, sio wananchi.
Mm.
Leo hii unaona tu kwamba eti kwamba wale ni wahalifu, wameiba, wamepora, wamefanyaje? Sasa kesi inageuka kwamba wale ni wahalifu.
Mhm.
Aliyesababisha watu waandamane ni nani? Mwakilembe.
Ehe.
Ni Financial Bill, ni Financial Bill Act 2024 ndio iliyosababisha watu waingie mtaani, watu hawana kitu.
Ndio.
Mwisho wa siku ni kwamba watu maskini wanapoingia kwenye maandamano na demonstration, wanahisi ya kwamba ile nchi sio ya kwao.
Eh. Eh.
Wasema nchi iko chini ya wageni, iko chini ya Wahindi, iko chini ya wazungu, iko chini ya Waamerika.
Ndio.
Kwa wanapoingia mtaani, wanapona maduka ya Amerika, wanapona maduka ya Wahindi, wanapona maduka ya wazungu, wanapona maduka ya wageni, lazima watachoma moto tu, lazima wataiba tu, kwa wanaamini ya kwamba wale wenye maduka, wale wenye viwanda ndio wanaosababisha wao kuishi maisha magumu.
Eh. Ndio.
Ndio kauli ambayo alizungumza Bonaparte mwalimu ya kwamba the poor will never stop from murdering the rich.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni mbinu ambayo ipo kwenye maandamano yote yale duniani. Hata Ufaransa vurugu zilifanyika, magari yalichomwa moto, looting ilifanyika ya kutosha. Kwa moja kwa moja mtu wa kumlaumu ni serikali ambayo imesababisha wananchi wakaandamana.
Mm.
Kwa njia pekee ya kuzuia looting isifanyike tena ni serikali iweze kuchukua maamuzi magumu.
Eh.
Kama atajiuzuru sawa, hatujui kama Ruto anaweza akajiuzuru, maana roho ngumu.
Hawezi.
Kama Ruto atavunja bunge, avunje bunge waanze upya sawa, ila hatujui kama Ruto anaweza akavunja bunge, maana ana roho ngumu.
Mm.
Kama Ruto anaweza akasia sijui afanyeje, sijui afanyeje, muda mwingi yuko nje ya nchi.
Mhm.
Na Mwakilembe wale vijana hawamtaki nani ODINGA,
Hawamtaki.
hawamtaki ODINGA, hawamtaki Kalonzo Musyoka, hawamtaki William Ruto, hawamtaki si nani yule nani si nani Gachagua, hawamtaki nani wanaitwa huyu si Mutahi Ngunyi si nani, hawamtaki Martha Karua, hao wote hawataki.
Wanamtaka. Ehe. Eh. Wanamtaka nani sasa?
Wanamtaka mtu mmoja ambaye wanasema aliwahi kuwa ni profesa.
Eh.
Na ngoja nikusomee sijamkariri kwa jina lake Mwakilembe, ndio taarifa ambayo nimezipata.
Mhm.
Sasa sijajua kwako wewe kama ulipata taarifa za namna hiyo.
Eh.
Yuko mtu ambao wao wanamtaka zaidi, lakini sio William Ruto.
Ehe.
Yuko mtu ambao wao wana matumaini naye makubwa zaidi, lakini sio Gachagua.
Ndio. Mhm.
Yuko mtu ambao wao wanamwamini zaidi, wala sio ODINGA. Hawa ni vijana wadogo kabisa, wanataka mtu mmoja anaitwa Fred Matiang'i.
Okay.
Fred Matiang'i ndio wanayemtaka, ndio mtu ambaye vijana wa Kenya wanataka awe rais badala ya Ruto.
Mhm.
Msomi huyu toka Kenyatta na Nairobi University, aliyekuwa mwaziri kisha akafanya kazi kwenye shirika la kimataifa, baadaye akaingia kwenye siasa akawa waziri wa mambo ya ndani kwenye serikali ya Uhuru.
Mhm.
Huyu ndio mtu ambaye Wakenya wanamtaka. Kwa taarifa ambazo zipo, akasema weka sema kama ni kweli au vipi, lakini taarifa ambazo mimi nimezipata kwamba wanamtaka huyu kiongozi anaitwa Fred Matiang'i ndio rais akiwa ndani ya Kenya.
Mhm.
Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu unafanyika looting, unaona pia hata ndani ya Israeli
Mhm.
maandamano yanafanyika Israeli, maandamano tunaona yanafanyika, hawachomi moto magari, hawafanyi vurugu, hawapigi baruti.
Eh. Wanachoma moto. Wanapiga.
Hiyo ni kawaida, looting ni kawaida duniani kote, ni jukumu la serikali.
Ehe.
Alafu maandamano ni jukumu la polisi kulinda waandamanaji, sio waandamanaji wao kwa wao waanze kulindana.
Ndio.
Hapana, ni jukumu la serikali kutoa polisi wakalinda waandamanaji, waandamane kwa usalama,
Mhm.
sio jukumu la wananchi.
Mhm.
Mwisho wa siku unapofika hatua unaweza kuangalia wao ni wauaji, ni criminals, kwamba ni waizi, unawapiga risasi, kesi na kutafuta kama rais.
Yeah.
Maanake umefeli, hutahesabika umeua wahalifu, hutahesabika na huwezi jieleza kwenye mahakama ya The Hague kwamba umeua wahalifu.
Ehe. Ndio.
Mhalifu huwa hauawi, mhalifu huwa anakamatwa, anapelekwa mahakamani. Na polisi wa Kenya wao wanawapiga sisi wahalifu.
Mhm.
Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe duniani kote, hiyo inaitwa looting. Na ni serikali ya Kenya ikawapiga risasi hata yule ambaye ameua kule. Umeona yule Mombasa yule mzee?
Eh, eh.
Si ni Muhindi yule, si ni Muhindi, si ni nani yule bwana? Ni Muhindi.
Si nafikiri muhindi yule.
Ni Muhindi eh?
Eh.
Waandamanaji walimfuata.
Ehe.
Wakamwambia bwana, weka bastola yako mfukoni.
Mm.
Hakuna mtu atakayevamia duka lako.
Ehe.
Weka bastola yako mfukoni. Hakuna. Walimfuata waandamanaji.
Eh.
Wakaongea naye, mzee, sawa, tumekuelewa. Sisi hapa tunalindana sisi kwa sisi. Hakuna mtu atakayeweza kufanyaje kuvamia supermarket yako.
Mm.
Weka bastola mfukoni.
Mhm.
Akawa mbishi.
Eh.
Akapaniki. Akaanza kupiga risasi watu kwa ovyo.
Ehe.
Kwanza walianza kwa sababu ukisaka risasi unajua kwa maana nini? Ni vita hivyo.
Ehe.
Wale waandamanaji wakaanza kuchukua nini, kumgonga na mawe.
Eh.
Alipokosea tu akawapiga risasi watu wawili nadhani.
Ehe. Ndio.
Hivi ninavyozungumza yuko wapi? Yuko wapi vile Mwakilembe unaishi yuko wapi huyo Muhindi aliyeua watu Kenya? Yuko wapi? Mombasa.
Sijajua bado.
Haujafuatilia?
Ah ah.
Hapana, yule bwana ameshakamatwa na polisi.
Aisa. Kwa mauaji.
Ameshakuwa ndani. Ndio maana nakwambia hivi, wanaofanya looting kwenye vita hawauawi.
Eh, eh.
Wale walinzi wanakamatwa.
Ehe.
Hawapigi risasi. Ukiwapiga risasi wewe umeua waandamanaji, umeua watu, unakamatwa unawekwa ndani.
Ndio.
Yule Muhindi ninavyokuambia sasa hivi yuko ndani, ameshikiwa na jeshi la polisi.
Eh.
Kwa kuua nini? Kuua watu. Sio jukumu lake.
Ha.
Kwa hiyo Mwakilembe, looting inafanyika duniani kote.
Ndio.
Una Mwakilembe, kwamba kitu kimoja.
Mhm.
Ukiwaua hao unaowaita wahalifu.
Mhm.
Next time, nisikize vizuri.
Ndio.
Tumewapiga risasi, tumewaua, sababu wale wamejikuta wamejikuta wanaishi maisha magumu, mazingira magumu, ajira hakuna, wanachukia serikali yao, wanaichukia serikali yao vibaya mno.
Eh.
Wao ukawapiga risasi, next time wanakuja na silaha zao,
Mhm. Ndio.
wanajihami. Suna wewe unawaua ovyo, wewe unawaua wakati mazingira magumu watengenezea wao wenyewe.
Eh, eh. Eh.
Ujinga wako wewe, upuuzi wako wewe, unasema mwisho wa siku unahamisha kwa raia kwamba hawa ni wahalifu.
Ndio.
Wahalifu kivipi? Huwasikilizi kama rais.
Ehe.
Wewe ni muongo, umewadanganya sana kama rais. Kuna maamuzi magumu. Kwa mwisho wa siku wanakunyoosha, lazima waingie mtaani, sababu wanapigania haki yao ya msingi.
Ndio.
Unawapiga risasi kuleta wahalifu. Next time
Aha.
wanatafuta sehemu risasi zilipo,
Eh, eh.
wanatafuta sehemu silaha zilipo.
Ndo mwanzo sasa wa vurugu sasa.
Ndo mwanzo wa serikali kuto kutawalika, na ndo mwanzo wa Ruto kwenda The Hague, kwenda ICC.
Eh. Mhm.
Ndo mwanzo wa Ruto kupata mwelekeo, na hakuna kitu anaweza akafanya Ruto. Ruto hawamtaki, ameshaharibu tayari, hawezi rudi tena 2027, hawezi rudi tena maisha yake yote, hawezi rudi, watamuua tu.
Mm. Ndio. Mhm.
Nikupe elimu kidogo Mwakilembe na wafuasi wanaotufuatilia.
Sawa.
Wapo wa Kenya hapa ambao nadhani wengi ndio wanatufuatilia.
Ndio.
Mwakilembe, maandamano ya Ufaransa yalianza mwaka 2000. Kwanza alipoingia madarakani Macron alipigwa kofi,
Mhm. Ndio na
aliwashwa bonge la kofi
wakati ule wa COVID.
wakati wa COVID, bonge la kofi aliwashwa.
Eh.
Aliyemwasha kofi nani?
Raia.
Akamfungulia kesi, baadaye akamhukumu miezi 4, baadaye akaachiwa, si ndio?
Eh, eh.
Miezi mitatu, miezi miwili baadaye maandamano yakaanza
Mhm. Ufaransa hapo.
Ufaransa hapo.
Yes.
Akaja akapigwa kofi Kenya na raia mwingine.
Mhm. Ndio.
Akasema yule raia ana matatizo ya nini ya akili.
Eh.
Ushawishi wa Macron ukaanza kupungua ndani ya Ufaransa, akapuuza, akadrop mpaka 31%.
Mhm. Eh. Ndio.
Ushawishi ukapungua ndani ya Ufaransa. Umeelewa Mwakilembe?
Eh.
Maandamano makubwa yakafanyika, makubwa sana.
Mhm.
Hawataki Ufaransa ajihusishe mambo ya NATO, mambo ya Urusi, maisha magumu, ajira hakuna, mambo ya pension, madaktari, walimu wakaandamana wa kutosha.
Eh, eh. Ndio.
Hakuna alichokifanya, si ndio?
Ehe.
Si ndio Mwakilembe?
Eh, hamna.
Walifanyaje kwani? Walimsubiria, hali ikawa ngumu zaidi, akajifanya ni vocalisti, news ilichanganywa, wakamshauri vunja bunge, kavunja bunge, uchaguzi pale urudiwe, si ndio?
Eh. Mhm. Ehe.
Akiamini kwamba atashinda, wakati muda wake umeshaisha zamani sana. Hivi tunavyozungumza, chama chake kimeshika nafasi ya tatu.
Ndio. Mm.
Wanaingia ya duru ya pili ambao wana wasiwasi kwamba huenda ndugu yako asirudi tena kama rais wa Ufaransa.
Eh.
Mwalimu, wa neno la Mungu kwa Yesu Mwakilembe.
Ehe. Naam.
Uchaguzi wa Kenya unafanyika 2027.
Ehe.
Sawa, usifikiri ni mbali.
Eh, eh.
Usifikiri wamesahau wa Kenya.
Ehe.
Au usifikiri watasahau. There's nothing Ruto can do within Kenya at this moment.
Mm. Ehe.
There's nothing. The only thing which William Ruto is supposed to do is to resign or to shut down the government.
Aha.
Ajiuzuru kama anataka, na tunajua hawezi, watu na roho ngumu. Kama anataka bunge.
Ah, wezi.
Maana anapoelekea huenda pia hata bunge hilo hilo mambo yakiendelea kuwa magumu hivi, maandamano yakiendelea, huenda pia hata viongozi wake wenyewe wakamgeuka.
Mm. Ehe.
It's very possible.
Ndio.
Ruto huyu tunazungumza na mama Kenya, mimi Ruto alipoingia madarakani nilikwambia kwamba Ruto hawezi kuongoza Kenya, nilikwambia kama unakumbuka.
Mm. Eh, eh.
The first time tulikuwa tunachambua kuhusu uchaguzi wa Kenya, Ruto hawezi kuongoza Kenya, nilikwambia.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Ruto wanamshauri vibaya.
Ehe.
Wanamshauri vibaya. Cha kwanza kabisa aliita viongozi wa dini makosa, akawapa hela viongozi wa dini.
Eh. Mhm. Ehe.
Cha pili, wabunge wote waliopiga kura ya ndio aliwapa hela.
Ndio.
Cha tatu, akaja akawadhihaki vijana kwenye maandamano yao.
Eh.
Cha nne, anaendelea kufeli. Wakishindwa leo, wakishindwa kumuondoa madarakani leo Ruto, watamuondoa madarakani 2027.
Na wakishindwa kumuondoa madarakani leo, Ruto ataongoza Kenya kwa mazingira magumu sana. Isabel Mwakilembe.
Mhm.
Ni mimi Mpoki Buya Kabina Mwandagasa, ndugu yangu, mimi nikushukuru bwana.
Asante sana na kushukuru.
Asante sana.
Haya haya.